Hawezi kupumua wala hawezi kunyanyuka. Sikiliza mtu wa Mungu, msomaji, kama kuna mtu ana Biblia hapa, maana mimi sijui kusoma na kuandika, ila nitakufundisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo nilivyo, macho yangu hayaoni kama unavyotizama, ila nataka nikufundishe neno na uelewe kwamba safari hii imekusubiri na wewe, imenisubiri na mimi. Lakini je, inakumaanishia nini au inatufundisha nini tunapoona huu mwili mahali hapa? Huyu mtoto ametulia sasa hivi, haelewi hata hichi tunachokizungumza. Lakini mimi na wewe ningeomba tujifikirie kwa nyakati hizi tulizomo, nyakati hizi za kizazi hiki cha mwisho. Safari hii ni lini kwako? Inakujaje? Inakutayarishaje? Aliye na Biblia tafadhali anisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13, mstari mmoja tu peke yake. Kama yupo unaweza ukanyanyuka ukanisomea. Ambaye ana Biblia haraka sana nisomee. Aliye na Biblia, hata kwenye simu hamna, nisomee tafadhali. Sasa mngekuwa mnawahi haraka kwa kusoma message za wapenzi, mnazisoma haraka sana, na za miamala ya fedha mnasoma, lakini kwenye Biblia mnafeli, mnalala sana. Kwa nini? Hebu nisomee hapo. Biblia inatuambiaje?
14:13.
14:13, ndio.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, wasema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Amen. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Ufunuo Yohana, huyu ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa katika kisiwa akiwa na mapito magumu, Mungu akamfunulia. Lakini tunaona maneno mazuri yanatuelekeza matendo. Heri nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana. Naam, asema Roho, tangu sasa wapate kupumzika, kwa kuwa matendo yao baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Matendo yako ni yapi? Watumishi wa Mungu, naomba niwaambie, hakuna kitu ambacho hakitapita duniani. Kila kitu kitapita, ila neno la Mungu halitapita, litakuhubiriwa. Kila kizazi kitakuwa ni jipya neno linapofika. Matendo yako ndio yanapaswa kukuandaa. Huyu Baraka amepumzika, ni mtoto. Huyu ni malaika. Kama hakuingizwa kwenye miungu za mababu, kwenye matambiko, na hakuenda kwa waganga kufanya matambiko yoyote, akaingia katika uwezo wa Roho Mtakatifu, Mungu akampatia mtoto na Bwana amechukua, basi ujue mtoto amepumzika. Je, wewe ambaye ni kama mimi uliopo, uliyepita katika uchawi, uliyepita katika uzinzi, uliyeiba, uliyeloga, unamalizaje safari yako? Maana Biblia inasema matendo yako ndio atakayokuwasilisha kwenda mbinguni. Hii safari unapoiona inafika, haiangalii. Mimi nawaambia watu, utayari wako ni pale unapokuwa umemaliza safari. Mungu hana haja na urembo, hana haja na shepu yako nzuri, hana haja. Kuna watu wengi mnapotembea duniani, unaiona dunia ni ya kwako, umemaliza, ila safari bado. Kuna mahali utahitaji, hutosema wala hata hizo fedha unazotafuta, mtumishi wa Mungu, hautozitumia. Hata zile suti unazozivaa, unazozishona kwa gharama, unashindwa kumtafuta Mungu, kwenda kwenye starehe, kufanya mambo yasiyofaa kwa dunia, hautozitumia. Tutakupangia ni nguo gani tunakuvisha, tunakulaza kwenye chumba, hata nyumba yako, chumba unachokilalia hatutokupeleka huko. Tunakupangia mahali pa kukaa na chumba chako tayari, kama alivyo Baraka. Sasa hawezi kusema mama naomba unidawishe, mama naomba unitawaze. Tunampeleka kwenye nyumba yake ambayo hakuizoea. Ndivyo ilivyo na wewe, mimi na wewe. Hebu jiulize, safari yako unaimalizaje? Mimi najiandaa kwa ajili ya utayari, maana sijui maisha yangu, miaka uliyoimaliza unaijua, ila inayokuja kesho, hata masaa matano yaliyoko mbele huyatambui. Safari yako ndivyo ilivyo. Wakati tunazungumza Jumapili, tulikuwa tunazungumza kwa habari ya mtoto, tunasema na mama, Jumatatu nitaenda kumuona mama, lakini Jumatatu kwa hapo hapo kanisani tunaambia mtoto ametwaliwa. Je, na wewe ndivyo ilivyo? Biblia inasema Bwana huja kama mwivi. Kwa matendo na tabia zako Kuzimu utaenda kwa matendo na tabia zako, mbinguni utaingia. Jitayarishe. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza, mmoja tu, inasemaje hapo? Hebu nisikilizie matendo makuu. Biblia inatuweka wazi, watumishi wa Mungu, ndani ya ulimwengu kila mtu ana haki ya kuishi anavyotaka, lakini kuna kitu kimoja ambacho hujui. Kesho yako hujui itakuwaje. Tafuta matengenezo yako na Mungu, pamoja na kiburi, pamoja na mwili. Mimi kipindi bado sijamjua Yesu, nilisomea ubondia miezi 7, nilikuwa bondia mzuri, mwanaume namnyanyua hadi juu. Lakini nilipomaliza kumjua Bwana ananiita kumtumikia, nikapigwa kansa. Nimeugua na miaka 12 na kansa kichwani, nina vyuma viwili kichwani, nimefanyia operation 3, nimepatwa ajali nikalazwa hospitali, wakasema nimekufa. Wengine walikufa, mimi nikatoka mocho nikao hai. Leo ninahubiri habari njema ya Yesu na kueleza hata kama utafanya ufanyavyo, kuna kitu huwezi kununua. Siku malaika mwaminifu, malaika wa kifo akija, hata hizo fedha zako ulizonazo hautomhonga akakubali. Hata kama ungekuwa na orofa 100 hutomuhonga akakubali, isipokuwa yale matendo uliyomtumikia Mungu ndiyo atakayokuongoza, ndiyo atakayeweza kumrudisha. Biblia inatuambia Dorcas, Mungu akamkumbusha katika muda aliobakiza, wale waliobaki wakamlilia Bwana. Muangalie matendo ya Dorcas yakamrudisha. Je, wewe utakumbukwa na nini? Wewe unayelinga na shepu. Kuna wanawake wengi huwa mimi naambiaga wengi sana, katika maisha mnayoyapitia, acha kujivuna na shepu. Hizo ni uoni, ni tope, ni udongo. Watu tulikuwa na shepu, tulikuwa na umbile, tulikuwa na miili mizuri, tukitembea tunaitwa vijana wazuri. Lakini leo hata dumu la maji huwezi ukaleta, ni hata lita 1 napelekwa kwa kupapasa. Nilikuwa kijana niliyezaliwa mzuri na umri na kilo zaidi ya 80. Sasa hivi watu kiniambia mpaka unishike. Je, wewe ni nani unayelinga na dunia? Ugonjwa unakunyemelea, shetani anakunyemelea. Baada ya muda si mrefu nakuja kutafunwa. Tunakupeleka hata sala ya wafu. Kuna watu wengi wanasubiri tukuimbie lala mahali pema popote. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Ufie kwa waganga, Bwana ametoa. Ufie kwenye baa, Bwana ametoa. Ufie kwa mume wa mtu umekatwa kisu, Bwana ametoa. Hiyo haipo. Sala za wafu hazipo. Matengenezo ni sasa. Wakati unaishi, kumbuka kuna kesho na leo inakusubiri yaja. Taka tayari katika maandalizi. Inasemaje hiyo Ayubu? Hebu nisomee Ayubu.
Ayubu 14 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi,
siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
na zenyewe zimejaa taabu.
Mstari wa pili. Yeye huchanua kama vile ua,
Ili huchanua kama vile ua, kisha hukatwa,
kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli,
ukimbia kama kivuli.
wala hakai kamwe.
Sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu, tukikutana kanisani sasa hivi, tukiwaambia kwenye makanisa watu wajae namna hii hawaji. Ila kwenye msiba kumwaga mwenzetu kwa sababu tunajua harudi, tunakusanyika utake usitake, hiyo ni sheria. Lakini kwenye baa, nenda kwenye kumbi za starehe. Leo jioni tunakuku tunajipongeza, moja baridi moja moto. Ukitulia kwenye gesi za mitaa zimejaa, waliojaa humo sio makahaba, ni wake za watu, ni waume za watu. Wanaoiba sio watu ambao hatuwajui, wengine ni majambazi. Mimi nimefanya mambo sikiliza nikwambie, kuna mambo nayatenda kwenye dunia na bado unajiuliza. Mimi niliokolewa kwa neema. Kama ni kuloga niloga, kama ni kuzini mimi niliwachapa kweli. Niliwachapa. Acha wewe unayefanya huja unamjua Mungu. Alafu Jumapili tunakuja kanisani, Bwana sifiwe, sala ya watakatifu wafu. Ukimaliza.